Mambo zenu vipenzi, mko poa? Natumai hivyo. Jamani, heri ya Christmas na mwaka mpya. Natumai Mungu atatulinda, atatupigania, atatuvusha mwaka, tutakutana mwaka 2025 tukiwa na amani na furaha tele. Naombea wote waliogonjwa, Mungu jamani awavushe, tukutane mwaka 2025. Tuendelee na story ya Helen. Tulipofikia story ya Helen inatisha sana. Kama we ni muoga, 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 kaa pembeni kidogo, utarudi baadaye kidogo. Basi Helen anasema yule mama akamwambia, nataka nikwambie kitu ambacho kimekuleta humu ndani. Helen anasema alikinga masikio yake kusikiliza yule mama atachomwambia. Yule mama akamwambia, alokuleta humu ndani ni babako mzazi. Yaani ndo amefanya uje, ndo chanzo cha kukuleta humu ndani. Kwa sababu babako mzazi alijiunga kwenye chama cha kishetani. Hicho chama sitakitaja, ni chama tu maarufu hapa duniani nahisi. Basi anasema yule mama akamwambia anataka kukutoa kafara na wewe umechaguliwa na wewe ni muhimu sana kwa sababu baba yako ni kiongozi, ana kacheocheo huko kwenye hicho chama. Helen anasema alishangaa sana na alilia vibaya mno, lakini haisaidii kitu. Yule mama akawa ameondoka. Basi yule mama kuondoka, Helen anasema alikaa siku 3 hajamuona yule mama kuingia mle chumbani kwake wala kumletea chakula. Anasema siku ile ya tatu ile wakawa wametolewa nje kwenda kufanya usafi, yani wakapewa masresha ili wasreshe, lakini anasema kuna sehemu alimuona yule mama amekatwakatwa vipande, yani amegawanyishwa mwili wake. Yani ina maana aliuliwa kikatili sana. Na chanzo kilichofanya auliwe ni kutoa siri. Helen anasema kile chumba bwana, kumbe vile vyumba vyao vyote vile vina kamera na unasikika unachoongea na unachokifanya. Basi Helen anasema alilia, aliumia, aliumia sana. Baadaye wakawa wamerudishwa kwenye vyumba vyao. Sasa anasema kurudishwa kwenye vyumba vyao, kulikuwa na mama mwingine alikuwa anakuja kumletea chakula. Yule mama alikuwa anamwangalia vile vile yule mama wa kwanza alivyokuwa anamwangalia, akawa anamwangalia sana. Helen anasema hiyo tabia ya kumwangalia sana ilikuwa imeendelea mpaka ile tabia akawa ameichoka. Sasa ikabidi amuulize yule mama, kwa nini unaniangalia hivi? Yule mama akamwambia yule Helen siku hiyo sasa, akamwambia Helen, unajua nakuonea huruma sana kwa sababu wenzako leo usiku watatolewa kafara na wewe bwana, wewe umeachwa achwa ili kwa sababu wewe ni muhimu sana, umeachwa hutatolewa leo kafara. Helen anasema aliumia, aliumia sana, lakini anasema alikaa mpaka hiyo jioni jioni, usiku siku hivi. Anasema alisikia sauti za ajabu ajabu zinatokea kwenye vile vyumba vya wenzake. Hakuelewa chochote. Basi anasema baadaye zile sauti zikawa zimetulia tulia tulia kabisa. Helen anasema alilala mpaka hiyo kesho yake. Alivyolala mpaka hiyo kesho yake akawa amekaa kaa, hakutoka mle chumbani. Anasema akawa amekaa mpaka jioni, sasa anasubiria na yeye zamu yake. Yule mama akaja, yule anayemleteaga chakula akawa amekuja na kibegi, amekuja na viatu, akawa na tochi. Akawa amempatia kile kibegi, akamvalisha kile kibegi kilikuwa na mikate na maji kwenye chupa na nyama zingine za kukausha. Na lile tochi akampa, akamvalisha viatu, akamwambia nataka nikusaidie kutoka hapa. Basi Helen anasema kweli yule mama alisukuma kile kitanda ambacho Helen alikuwa analalia. Aliposukuma kile kitanda bwana, kumbe kile kitanda pale chini kulikuwa na kama handaki fulani hivi. Basi anasema alifunua pale yule, kukawa na ngazi za kuteremka huko chini. Wakawasha lile tochi, wakafunika pale vizuri, wakateremka. Helen anasema walifika mpaka chini kabisa, chini kabisa. Anasema alipofika chini, anasema kulikuwa na ngazi zingine za kupandisha kwenda upande mwingine. Anasema yule mama akawa ametangulia akapandisha zile ngazi mpaka wakafika juu. Yule mama akawa amefunika ule mfuniko. Helen akawa amesaidiwa kutoka pale. Na anasema lakini walipotokea ni panatisha. Msitu ni mnene, vichaka. Unavijua vichaka wewe? Vichaka anasema ni kwamba yani ni vichaka vikubwa, yani virefu, yani pakubwa sana penye vichaka, yani hamna dalili ya mtu pale, yani vichaka vimefunga funga mpaka hata jua kuingia mle ndani ni shida sana. Anasema ile nyumba ilikuwa ni ya kutisha, ni kama ilikuwa haiko duniani jamani, si ilikuwa sehemu gani? Yani anasema ni sehemu ambayo yani haieleweki. Basi anasema yule mama kufika kule juu akamwambia, sasa hapa tutagawana njia, wewe upita upande wako na mimi nipite upande wangu. Na akamwambia jitahidi sana, jitahidi sana usikamatwe. Helen anasema alitembea, alitembea, alitembea sana kwa sababu vilikuwa ni vichaka. Anasema alitembea mpaka sehemu yani kukawa kumepambazuka, na anasema kulivyopambazuka pale njia zikawa yani pale alitembea mpaka njia ikawa imeisha, yani pale kuliko kwa daka njia ikawa imeisha. Sasa anasema kuliko endelea huko ni mapoli mazito ambayo yani ni mapoli machaka. Anasema akawa anaendelea kutembea kwenye hayo machaka, akawa anakimbia, anakimbia, anakimbia. Anasema alikimbia, alikimbia sana kwa sababu anasema na betri zenyewe za ile tochi zilikuwa zimeisha. Anasema hilo chaka, hayo ni machaka yani kiasi kwamba hata jua lenyewe kupenya kwenye yale machaka kuingia ndani yani ilikuwa ni vigumu sana, yani ni poli nene, poli zito. Unajua poli wewe? Wanaoishi mapolini huko kwenye mavichaka wanaelewa. Natumai wanaoishi vijijini wanaelewa hiyo situation ya hayo mavichaka.
Basi Helen anasema aliendelea kukimbia, alikimbia, alikimbia, mwisho wa siku alijipumzisha kidogo. Unajua anakimbia, anasema chakula chenyewe kikawa kimemuishia sasa, kwa sababu alikuwa anakimbia mpaka mchana bila kukoma, bila kusimama. Anasema alikimbia mpaka akawa amekaa sehemu sasa anapumzika, ka usingizi kakawa kamempitia. Ila ghafla alisikia makelele makelele, kama yule mama anapiga kelele, analia, yule mama aliyomsaidia. Niacheni, niacheni, anamuuliza yule mtoto yuko wapi? Mtoto yuko wapi? Yule mama anasema mimi sijui, mimi sijui alipoenda, mimi sijui alipo. Basi anasema yule mama alikuwa anapiga makelele, anapiga, mwisho wa siku alisikia tu mlio wa risasi. Yule dada Helen anasema aliamka akaendelea kukimbia, na anasema akawa anahisi kama vile viatu kuna kitu kama kataa fulani kanawaka kwenye vile viatu. Basi anasema akawa ameelewa kama kuna kitu wamemwekea kwenye viatu, labda watakuwa wanamfuatilia kupitia hivyo viatu. Basi anasema akawa anakimbia akaona vile viatu ni vizito, anasema alivivua vile viatu akavitupa. Na alivyovitupa akahisi kama watamkamata kwa sababu walikuwa karibu yake, alikuwa anasikia kama wanakuja karibu yake wanakimbia. Basi anasema akawa amejificha kwenye kichaka fulani hivi, vile viatu akawa amevitupa pale chini. Basi wale watu wakaja wakawa wamefika pale kwenye vile viatu wakaviangalia vile viatu wakasema huyu yuko hapa hapa. Sasa amevitupa viatu tutampataje? Kwa sababu hivi viatu vilikuwa vinatujulisha alipo bwana. Wakasema itakuwa yuko hapa hapa maana hayuko mbali kama amevitupa hivi viatu. Basi wale watu wakawa wamebeba hivyo viatu wakawa wameendelea kutokomea huko kukimbia kumtafuta. Helen anasema alitoka pale alipokuwa amejificha akawa amepita njia nyingine akawa ameendelea kukimbia. Anasema alikimbia sana kwa sababu hakuwa na chakula wala nini. Anasema alikuja tu kuanguka, hakujua kilichokuwa kinaendelea. Alikuja kushtuka akajikuta amefungwa kwenye mti na nguo zake zilikuwa zimeloa maji zote. Basi anasema alishtuka akawa ameamini kabisa tayari ameshakamatwa na wale watu tena kurudishwa kule kwenye lile jumba.